Ndugu zangu, sasa naomba niende upande wa pili. Tunatambua uwepo wa mgeni maalum ambaye ni mkuu wa majeshi ya ulinzi mstaafu Jenerali Venance Mabeyo. Asante sana mkuu. Tunatambua uwepo wa waziri wetu wa fedha na ndugu yetu wa nyumbani, Waziri Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha na mipango. Yeye leo yuko nyumbani. Asante sana mkuu kwa uwepo wako. Tutambue uwepo wa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Peter Serukamba. Tutambue uwepo wa wabunge wetu wa mkoa wa Singida, lakini vile vile tunaye Mheshimiwa mbunge wa Afrika Mashariki Josephine Mseti. Naomba wabunge wote msimame. Asante. Nitambue uwepo wa wakuu wa wilaya mbalimbali za mkoa wa Singida. Naomba wakuu wa wilaya mlioko hapa, naomba msimame. Asante. Natambua uwepo wa viongozi wa vyama vya siasa. Naomba kwa umoja wenu msimame. Asante sana. Natambua uwepo wa viongozi wa dini, maaskofu, shehe wa mkoa, shehe wa wilaya na maimamu mlioko hapa, naomba vile vile msimame kwa umoja wenu. Maaskofu wa madhehebu mbalimbali, yawezekana wako sehemu nyingine tofauti, lakini tunatambua uwepo wenu. Naomba viongozi wa taasisi na idara mbalimbali za umma ambao mko hapa, ninaomba kwa umoja wenu nanyi vile vile msimame. Asanteni sana. Asante. Asante, tunashukuru kwa uwepo wenu. Tunatambua uwepo wa wenyeji wa Singida wanaoishi mikoa mbalimbali na marafiki ambao siku ya leo wamefika na wameshiriki kikamilifu kwa ukarimu wao, kwa sala na majitoleo yao. Naomba nyote msimame. Asanteni sana, asanteni sana. Baada ya utambulisho huo, na tutaendelea vile vile pale ambapo tutakuwa tumepitiwa, tutaendelea vile vile kutambua uwepo wa watu wengine ambao wametufikia siku ya leo, lakini ninaomba tu kwa heshima na taadhima mridhie hao ambao nimekwisha wataja. Natambua uwepo wa rasi. Naomba mama kwa heshima kubwa kabisa, asante sana, asante sana mama yangu. Ndugu zangu, kama nilivyosema, tunatambua uwepo wenu wote na kwa heshima kubwa ambayo mmetupatia siku ya leo sisi wana Singida kufika katika adhimisho hili la shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa miaka 50 ambayo Mwenyezi Mungu ametukirimia. Baada ya hapo, niombe sasa nifuate hatua nyingine ya kumwita msoma risala wa jimbo la Singida, na vile vile itafuata na zawadi, utaratibu wa zawadi kama ambavyo mtatangaziwa na watakaohusika. Karibuni.